Yao yao. Huyo ex wa kunifanya ninywe nilewe, mbona simwoni, simwoni. Mawazo ya kunifanya ninywe nilewe, mi siyaoni, siyaoni. Na ukiniona nipo kiwanja, nipo hapa kuruka kwanja, mara moja moja navuta gaganja, jicho likae kijanja. Yao yao, sijalewa, sijalewa.
Ya, bwana, kwa wale watumiaji wa mtandao wa TikTok na wafuatiliaji wa Instagram nadhani hii sauti ama hii sura kwao sio ngeni. Anaitwa Miss Boy. Inakuwaje bro?
Ni kama kawa, nashukuru Mungu niko poa, hofu ni kwenu na hofu ni kwenu mashabiki pia.
Unajisikiaje kufananishwa na Harmonize?
Ni furaha kubwa kwa sababu ni star pia. Yaani ni mtu mkubwa, yani nafananishwa na mtu mkubwa, licha ya kufananishwa na Harmonize ni inspire wasanii wote pia. Yaani wasije watu wakafikiria kwamba mimi nafanya labda nafanya sana cover za Harmonize tu, hapana. Mimi nafanya kazi za wasanii wote, nafanya kazi za underground, nafanya kazi za kina Mondi, kina Alikiba, wote nafanya nani zao.
Lakini unaonekana sana kwa Harmonize.
Na nimeenda sana kwa sababu ya Harmonize.
Umeenda?
Yaani nimeenda sana huko TikTok, Instagram, hata YouTube pia watu wananifuatilia kwa sababu sana sana ya kunifananisha na Harmonize. Ndio maana nimepiga hatua.
Tumeona ukurasa wa Instagram wa Konde Gang pamoja na Harmonize aliweza kupita katika ile video ambayo umepost ukiimba, then akacomment emoji ya fire nikimaanisha moto, lakini pia Konde Gang wakakuposti katika ukurasa wao wa Instagram.
Ya, ni kweli niliona ile kitu, japokuwa mimi kwa mwanzo sikuona. Nilipigiwa simu na mtu akaniambia, "Wewe mwanangu, nimeona Harmonize kaja akacomment kwenye video yako." Harmonize mpaka sikuamini, yani nikaona kama ananitania huyu mwamba, umeona. Kwenda kweli nikakuta ka comment kidogo, naingia Konde Gang nakuta wameposti. Nikamcheki blaza mmoja Samcha Upole, nikaongea naye akaniambia, "La, mdogo wangu unafanya vizuri sana. Yani nimependa."
Huyo Sam nani?
Samcha Upole
Ni kama nani kwako?
Ni bro ambaye kiukweli anapenda kazi yangu na namkubali na ananikubali pia kama mdogo wake, ananisapoti pia, huwa na chat naye, ananipa mawili matatu. So ni bro ambaye ana respect kazi yangu pia.
Yupo Konde Gang?
Yeah, yupo Konde Gang. Konde Gang, yeah.
Okay. Baada ya kukutafuta
Mara ya kwanza nakutana na Samcha Upole ilikuwa kwenye show yake ya Harmonize Masaki, nilivyopewa ile ticket ya VIP. Samcha Upole ndo alionipa ile ticket mimi. Ndo pale mwanzo wa kujuana na Samcha Upole mpaka leo hii ni bro ambaye kiukweli namrespect sana, ni blaza ambaye hana makuu kiukweli. Yeah.
Ulipopewa tiketi pale Masaki, ile show ya Harmonize tunafahamu kwamba ilifanyika. Sasa pengine tungefahamu kwamba baada ya kupewa tiketi kitu gani ambacho kilifuata?
Matamanio ya mashabiki, watu wengi sana walitamani siku hiyo wasikie vocal ya mimi na Harmonize. Walitamani tu perform katika stage moja ya mimi na Harmonize, lakini ilishindikana kwa sababu sikupata nafasi hiyo. Ila sasa sijui kwamba wenyewe mipango yao ilikuwaje au wao hawakupitia comment za mashabiki zao, kwa sababu wao ndio walioposti na zile comment zote zilikuwa katika ukurasa wao wa Instagram.
Kwa walikupost kwamba utakuwepo katika show and it means kwamba labda utakuwa kama unatazama show ama naye utaperform. Yaani kwa upande wako.
Kwa upande wangu sikujua mawazo yao na matarajio yao kwamba walitaka ni perform au waliniposti ili wanipe ticket niwepo nitazame show. Hilo ndio kitu ambacho sikukielewa. Ila matamanio ya watu na matamanio yangu mimi pia ilikuwa ni pande stage moja na Harmonize tuweze kuperform, kwa sababu na appreciate, napenda kazi zake na penda anachokifanya pia. Yeah.
Ukiachana na mambo ya kupanda stejini, je, kuna jitihada zote ambazo umeweza kufanya uweze kumfikia Harmonize na kuweza kumuonesha kwamba mimi na kipaji?
Nishapambana sana kwenda pale, lakini mwisho wangu ulikuwa getini. Getini nimeishia sana.
Kwa hata siku moja haikukutana naye?
Kiukweli kipengele. Yaani siku hiyo yenyewe ya show nilitamani nimshike mguu hivi kwa sababu Harmonize ana perform hapa, mimi niko hapa chini. Kamera zote zilikuwa zinaniona na wale wote waliokuwa wananijua mimi walinitafuta wakaniambia, "Wewe tulikuona kwenye show ya Harmonize." Yaani nilikuwa hapa, Harmonize anasogea mpaka hapa, natamani nimguse hivi lakini mabodi wale wamekaa mbele da.
Na Mudi Mnyama.
Yeah.
Kiukweli nimeishia getini mara kibao sana. Nishaenda sana pale mpaka yani kuna time nilikuwa nikifika tu pale namuulizia Njengo Tamu kwa sababu Njengo Tamu ni bro ambaye nilimzoea na alinizoea, nikawa kama mdogo wake pia. Kwa wakati ule Njengo Tamu ndo alikuwa ananiweka karibu na nilimweka karibu, alinifanya mpaka nikawa ninatamani tu muda mwingine kwenda pale Konde Gang, japokuwa nilikuwa hamna msaada wowote kwake yeye wala chochote ninachokipata. So Njengo Tamu nilikuwa nikifika pale ndo nakaa naye nje, tunapiga story, ananishauri mawili matatu, ananiambia mdogo wangu nataka kuwa star ndio, lakini kuna vitu hivi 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 inabidi ufanye sometimes, vitu kama
Kitu gani alikwambia ufanye?
sometime. Unajua sasa hivi yenyewe kwanza nilipo natukanwa sana TikTok, natukanwa sana Instagram, natukanwa sana, nasemwa sana. Kwa hiyo akawa ananishauri, unajua utakutana na mashabiki ambao watakupenda na kuna watu utakutana nao watakutukana, lakini sio kwamba ni watu wabaya kwako. No. Kuna watu watakutukana, ni watu wazuri, wanakusapoti. Kutukana kwao sio kwamba wanakuchukia wewe, lakini wanakutukana ili upate hasira ufanye zaidi ya unachokifanya. So alinipa vitu vingi sana ambavyo mimi nilikuwa sivijui, na alinikuza kiakili, alinikuza kiupande wa kipaji changu. So Njengo Tamu hakuwa na baya kwangu. Ya, hakuwa na baya kwangu. Mpaka leo ni bro ambaye na mrespect pia.
Na hujawahi kukutana na meneja yoyote wa Harmonize?
Kuna media moja kipindi Harmonize yuko ana show ya nini single nini ile alikuwaga nje. Kuna media moja nikawa nimefanya nayo interview, walipewa kazi nani, Chopa aliwaambia kwamba nikirudi Bongo namtaka huyu dogo mniletee. Ile media nikajaribu kuitafuta, siwezi kuitaja. Ya, ila nikajaribu kuitafuta, nikawaelezea, nikamwambia bwana comment mmeiona kwa sababu mtu ka comment kwenye ukurasa wenu. Akaniambia tumeiona comment ila Chopa bado hajarudi. Nikamwambia okay sawa. Nikasubiri, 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 lakini mpaka leo hamna matokeo yoyote. So nikaona haina haja ya kusumbua, bora niendelee kupambana hivi hivi ninavyopambana. Ipo siku wataniona tena, huenda nitaitwa tena au nitapata nafasi yoyote, labda Konde Gang au Chopa atanitafuta tena, atanitafuta mimi, maana nishajaribu kumcheki mpaka DM. Huyo Harmonize mwenyewe nishamcheki mpaka DM, lakini basi nikaona Ibra kaniweka. Pia nilishangaa kwamba Ibra, sikuamini, nika screenshot. Nikapita tena kwenye nani zake sasa, nikaingia kwenye ukurasa wake kabisa, nikaangalia katika story zake, nikaona kweli kaniposti. So sikuwa na baya, na mimi nikachukua nikaweka kwenye Insta story yangu, nikaweka nani WhatsApp, vitu kama hivyo. So nashukuru kwamba wasanii pia wanasupport vitu ambavyo tunavifanya. Nashukuru kwa kutusupport pia, kwa sababu ni vitu vikubwa. Wameona kwamba kuna kitu gani ambacho sisi tunatamani kukifanya na tunahitaji kufika wapi, japo wao wameshafika au wameshatangulia, lakini naamini kwamba bado kuna kitu ambacho wanakitamani kutoka kwetu, wanatamani wasaidie zaidi sisi ambao tuko chini. So nawashukuru sana wasanii wote, nawashukuru pia mashabiki zangu wote wote ambao wanasapoti kazi zetu, wanaopenda kazi zetu, na wasanii wote ambao wanasapoti kazi zetu, kwa sababu jana nimetoka kuchekiwa pia na Chege.
Chege Chigunda.
Chege Chigunda.
Ikaweje?
Jana usiku kanitumia namba yake. Jana usiku. Mdogo wangu wewe, hebu nitumie hiyo clip, kuna clip jana nimefanya ile ya nyimbo ya waliotoa juzi, mpya hii.
Nyimbo mpya.
Nikafanya clip jana usiku sana. Nikasema hii clip lazima nifanye. Nimedownload tu ile nyimbo hapo hapo nikaisikiliza, nilivyoisikiliza, nilivyoipata tu kuna nani kile kikola alichoimba Mbosso Khan kile pale pale nikakipiga, nikakiposti. Nilivyokiposti nikakuta bwana Chege kanicheka, nitumia namba, nikamtumia WhatsApp, akaniambia kesho tunaiachia ngoma yetu, nikamwambia unyama, haina noma. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vikubwa kwamba kama mtu anakufuatilia mpaka anakuja kuangalia vitu vyako, afu ukizingatia ni msanii mkubwa ambaye kalipambania jina lake kwa muda mrefu mpaka hapa alipofikia, ni kitu kikubwa sana. Unajua ka appreciate kiasi gani, kakupa thamani kiasi gani mpaka mtu kukufuatilia wewe ambaye umeanza juzi, leo hii akakupa shavu, akakupa kipaumbele. Kiukweli mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana wasanii wote ambao wanasupport kazi zetu.
Pengine ukiachana na Harmonize, lakini pia ukiachana na Chege, je, umejaribu kwa wasanii gani hasa labda kuonesha bwana mimi na kipaji changu hichi hivi na hivi na hivi na hivi, unajua?
Tumepita, tumefuatilia wasanii wengi na nishaenda WCB pia, lakini pia na penyewe ndio hivyo hivyo, masuala ya getini yalinihusu.
Tuanze pale safari ya kwenda WCB.
Umeona?
Ulianza Konde Gang?
Nilianza Konde Gang, Nilivyoona da nimeenda nimechoka sasa ile.
Then
Naishia getini kila siku nikaamua, kwa sababu pale kipindi Konde Gang yupo pale Makonde na WCB haikuwa mbali. Ya, nikawa nikatembea zangu tu pale, nikawa nauliza watu WCB mpaka nikafika. Kwa nilipofika pale nikafika pale nikaishia getini kama kawaida, naulizia watu, watu hata hawakuzingatia. Nikaona okay, siwe kesi, nikakaa pale. Baadaye nikaamua kusepa. Lakini sikuchoka mpaka leo. Nikaamua sasa kwamba nianze kupambana mimi kama mimi. Kama kuonekana basi nitaonekana tu, nitaonekana one day. Umeona, nitaonekana na naamini kwamba kipaji changu kama kipo, unajua kipaji cha mtu hakijifichi. Na nashukuru Mungu kwamba nimekuwa kwa cover, bado sijakuwa kwa nyimbo zangu. Kwa hiyo ina maana nyimbo zipo.
tayari ushatoa nyimbo kama ngapi?
Zipo. Kuna nyimbo moja Pambana ambayo watu wengi walishaiona na video yake walishaiona, japo kuna masekeseke yalitokea, nikaifuta Instagram, YouTube pia nikaifuta TikTok, nikaifuta Instagram.
Siku gani? Kwa nini
Hapana, management, nilikuwa na management ya ndo tukafanya ile kazi moja.
wakati huo?
So nikaona kwa vitu ambavyo vimetokea nikaamua ngoja nijiweke kana.
Sasa hapo hapo kuna vitu ambavyo vimetokea, vitu gani vimetokea mpaka ukaamua kufuta nyimbo YouTube na pamoja na Instagram?
Kataba inatufanya wasanii wengi sana tunapoteza kitu tulicho nacho. Ndio maana kuna wasanii wengine saizi wameamua kujipambania wao kama wao, wapate tu watu wao wa faida watatu, wanne au watano ili waweze kufika mahali wanapotaka. Lakini swala la mikataba, ukikutana na mtu ambaye yeye kaweka kipaumbele, yaani unajua katika biashara unayofungua lazima ukubali kupoteza, usikubali tu kupata. Kwa hiyo wao hawakukubali kupoteza, so wakawa wameweka maslahi mbele. Nikaona okay, kumbe hawa wanataka wapate pesa kupitia mimi. Okay, sawa, nikakubali. Basi nibadilisheni maisha, tufanye kazi, nibadilisheni maisha. Sio nipo kwenye management afu maisha nayoishi ni yale yale, kazi ninazofanya ni zile zile ngumu. Mimi unajua nilikuwa nafanya kazi za saidi ya fundi, nabeba mazege, nafanya kila kitu. Lakini nishabebelea sana maji 100, 200, beba sana. Lakini nipo ndani ya management, inabidi maisha nibadilishiwe, nibadilike, yani maisha nayoishi nibadilishiwe kabisa. Lakini
Wakati upo ndani ya management bado uko unafanya kazi zako.
bado nafanya issue zangu kama kawaida. Sasa nikaona ina maana gani?
Na management mliingia mkataba wa muda gani?
Ilikuwa ni miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Ilikuwa miaka mitatu, lakini ule mkataba ukawa bado wenyewe wakaniambia mkataba sijui umekosewa, sijui vitu. Yaani kuna vitu vingi ambavyo viliingiliana hapa kwenye mikataba hapa. Kaona wakataka tena nisaini mkataba mwingine, nikamwambia haiji kutokea.
Hapo hapo katika ngoma yako uliyotoa, si ndio? Kwamba labda pengine kuna kiasi chochote kikubwa kiliweza kuingia kiasi kwamba wakaona ni wazushi.
Kiukweli kwenye YouTube yangu mimi, account yangu mimi ambayo ninayo ya YouTube, nyimbo ilienda sana. Ndani ya siku 4 ilikuwa na watu kama 2700. Siku 4. Lakini ile nyimbo ilinipa siku ile naiposti niliingiwa na wasiwasi. Naiposti ikaniwekea copyright. Umeona? Sasa nikawa najiuliza hii nyimbo imewekewa copyright? Mbona sielewi? Nikiwauliza wao wananifanya fanya hivi. Kumbe copyright wamepiga wao.
Voice. Unaona nani hapa anakushinda?
Ananishinda.
Kwa kuimba.
Unajua hapo umefananisha vitu vitatu tofauti. Ibra na nafasi yake, kuna vitu ambavyo namshinda na kuna vitu ambavyo ananishinda.
Hivyo ambavyo unamshinda.
Kuachana na superstar. Maana mwenzangu ni superstar tayari. Kwa yule hata kama sauti yake ikifanya bado ataonekana kaimba.
Katika kuimba. Yaani kama wewe unavyojiona bwana, mimi hapa Mizi nikikutana na Ibra, Ibra lazima nimkalishe.
Kwenye vocal.
Vocal.
Yeah, kwenye vocal.
Unamshinda sana.
Vocal mimi nitamuua.
Mac Voice.
Nenda salama. Mzee nenda salama. Bado pia kwa sababu mziki naofanya mimi na anaofanya Mac Voice tofauti. Na mziki anaofanya Ibra na mimi tofauti. Kwa hiyo ni vitu viwili. Japo ni mziki ule ule, lakini kwa swala la vocal mimi sidhani kama hata Mac Voice anaweza akanifikia, ila kuna sauti za mahaba.
Lakini short kwamba hawakuwezi wote.
Hapana, siwezi sema hivyo. Siwezi sema hivyo.
Vocal Ibra hakuwezi. Mac Voice hakuwezi. In short kwamba tunaweka
Kuna vitu ambavyo vipo ambavyo wamenizidi wenzangu. Yeah.
na pengine, je, unaona msanii gani na ukubwa wake wote lazima nimkalishe?
Nimkalishe.
Ni lazima nimkalishe, yani tukikutana katika stage na ukali wake wote na ukubwa wake wote, mimi lazima niende na jukwaa.
Ila kumbuka kwamba mkubwa ni mkubwa, baba ni baba, mama ni mama. Yaani huwezi kusema kwamba mimi kwa kuwa leo nina watoto wa saba nitamkalisha mamangu kwa kuwa na watoto watatu au babangu kwa kuwa na watoto wawili. Baba ni baba, mama ni mama. Aliyekutangulia akakutangulia.